Kuliko kuanza kutishia watu na kuchochea uvunjifu wa amani.
Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini NEC, Dr. Wilson Mahera, akiongea katika kikao cha wadau wa uchaguzi mkoani Mara, ametoa kauli hiyo huku akisema kuwa hawatoendelea kuvumilia vitendo hivyo vinavyoashiria uvunjifu wa amani.
Kiongozi wa namna hiyo ambaye anaendelea kuchochea wafuasi wake kutishia na watu kukatana mapanga na nini, anaweza akajikuta kabla ya tarehe 25 anaondolewa kwenye orodha ya wagombea kama ataendelea kuchochea watu kufanya hivyo.
Naye kamishna wa Tume ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, akifungua kikao hicho amesema kuwa tume hiyo imekwisha kamilisha taratibu zote za kufanyika kwa uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo pale ambapo kuna nafasi sisi tuna tume inaingilia kati, na tume kwa kweli haipendi hata kidogo kwamba mtu anyimwe haki yake ya kugombea wala haki yake ya kupiga kura.
Akiongea kwa niaba ya wazee nchini, mwenyekiti wa mfuko wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Joseph Butiku ameitaka tume hiyo kukunjua makucha ili kulinda amani ya taifa.
Vijana wako wako huru, vijana wako wanaheshimiana kama ndugu na wote wanajali haki. Kiongozi mnatafuta azingatie misingi hii.
Nao baadhi ya wadau wa uchaguzi wameshukuru tume hiyo kwa kazi kubwa inayoifanya kuelekea uchaguzi mkuu.
Kwa maana tumeona baadhi ya wagombea mara baada tu ya kuteuliwa na vyama vyao wamekuwa wakitoa kauli ambazo zinaashiria kabisa uvunjifu wa amani.
Tunatamani kwenda mpaka vijijini kwa watu wetu, tukawasikilize, tukawafahamishe unakwendaje.
Ili kuepusha haya yanayojitokeza mpaka mtu anafungiwa kuendelea na nia nzuri ya kujitangaza, hayawezi kutafutiwa namna kabla ya kufikia hapo.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ipo katika mikoa mbalimbali nchini ikiendelea kukutana na wadau wa uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa zoezi la uchaguzi linafanyika kwa kuzingatia sheria na kanuni. Sadiki Unga, Star TV, Mara.